Hivyo kijana, kwa hiyo umedhamiria kabisa kutaka kuishi na binti yangu? Hivi ukijitazama wewe unaendana kuwa na binti yangu? Salonda mwanangu, umekosa nini? Eh? Kitu gani wewe umekosa mpaka kwenda kutembea na takataka kama hii?
Sisi ni watoto baba. Sisi tunahitaji msamaha wako babangu. Kama kukosea, tulishakosea.
Tena wewe, sitaki hata kusikia sauti yako. Sitaki hata kukuona mbele ya macho yangu. Wewe si umeweka mimba hapa? Sasa sikiliza, mchukue huyu, nenda kaishi naye huko. Wewe ndio baba yake na wewe ndio mama yake kuanzia sasa hivi. Sijui umenielewa?
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa na wazo moja. Kutokana na upumbavu walioufanya, kwa nini usiwaozeshe wakaenda kuishi pamoja?
Kelele mbwa wewe. Mimi nilijua tu kwa kusema wewe na huyu mwanao mmeshirikiana kufanya hili jambo. Na ndio maana saizi unatetea, si ndio manake? Kwa nini unanichukuliaje mimi? Takuziba makofi sasa hivi. Mbwa wewe. Yaani mimi naongea na mwanangu unachongoa mdomo wako. Sasa sikiliza, naomba umchukue huyu, ishi naye huko. Ukishaona uchafu wako umetoka tumboni kwake, baki na uchafu wako, nirudishie mwanangu hapa. Full stop, tokeni.
Baba, usifanye hivyo. Sisi kweli tumekosea babangu. Baba, mama, basi niombe msamaha kwa baba, nisamehe. Atusamehe, sisi wote ni watoto tujakamilika baba, mamangu. Mimi nampeleka wapi?
Mume wangu, hivi ni kweli unataka kumkabidhi mwanao kwa huyu kijana? Unavyoona mwanao anaendana na huyu kijana? Mbona kama unamkosea binti yako mume wangu?
Mke wangu, nilishakukatalia, sitaki kusikia ushauri wowote kutoka kwako. Sasa wewe na huyu mwanao na huyo mwanaume wenu, naomba mtoke nyumbani kwangu.
Kipenzi, wewe kipenzi,
Naam.
mbona kama uko sawa?
Ni kweli siko sawa. Nafikiria kuhusiana na maisha yetu jinsi yanavyokwenda. Naona kila siku zinavyozidi kwenda, naona maisha yetu yanazidi kuwa magumu. Naona leo afadhali ya jana. Nimefikiria, nimeona bora tuende tukaishi kijijini. Tukaishi huko kidogo, naweza maisha yetu yakawa mazuri. Kwa sababu huko kila siku tunavyozidi kwenda, maisha yanazidi kuwa magumu. Kila siku changamoto, linaisha hili linatokea hili. Bora tubadilishe angalau hata upepo.
Kipenzi, lakini mi maisha ya kijijini nitayaweza kweli? Lakini vipi kuhusu baba?
Kuhusiana na babako mwenyewe unaelewa fika kwamba babako hanipendi mimi pamoja na kiumbe changu kilichokuwa tumboni mwako. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kung'ang'ania huku wakati babako mwenyewe mimi hanitaki.
Sawa, nitafanyaje sasa? Na mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Jambo likishatokea, wacha tu litokee. Na kama unavyojua maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka. Tukubaliane na hali yetu.
Mwanangu Banda.
Mama. Mjomba. Vipi dada? Kuna nini?
Kaka, baba amefariki.
Unasemaje?
Baba amefariki. Kabanda baba.
Baba! Baba! Mama! Mama! Baba!
Mume wangu, hivi utajaribu kuwa na moyo wa huruma hata kidogo au utaendelea kuwa kama mbogo hivyo siku zote?
Bado sijakuelewa mke wangu, unamaanisha nini?
Sasa sikiza nikwambie kitu. Endapo mtoto wangu kitamkuta kitu chochote kibaya, nadhani utatafuta mbele kwa kunibebea na utanijua kama mimi ni nani.
Mke wangu, unajua ulivyokuwa umeanza kuzungumza nilikuwa najua utazungumza kitu cha maana. Mbona huo mpango wa mtoto mimi tumeshakata siku nyingi? Milango ya mtoto si tumeshaifunga hapa. Kwa sababu Waswahili wanasema asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu. Sasa basi, kwa sababu sisi wazazi wake hakutusikiliza, hakutuelewa, basi acha ulimwengu umfundishe.
Eti unasemaje?
Hey, ya moto.
Tuondoke wifi, achana nao.
Vijola vichafu.
Mwanangu, mimi babako sijafa.
Unajua nini mwanangu? Kuna kitu kinanichanganya. Yaani nakuona kila chakula unachokula unatapika. Hicho kitu kinanivuruga sana. Labda uniambie, labda unahisi chakula gani ukila kinaweza kikakaa tumboni?
Yaani mama, chakula ambacho naweza mimi nikala kikakaa tumboni huku hata hamna.
Hamna? Wanatumia chakula gani?
Hamna, yaani mimi napenda nile chips kuku, labda chips yai. Sasa huku mnatoka wapi?
Sawa. Lakini naomba ujitahidi mwanangu hivyo hivyo. Kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa na furaha Kuhusu hilo tumbo hilo. Ah, nina furaha kubwa sana. Alo mwenzie nimepanga. Ukijifungua mtoto wa kike nakupa eka 5 za shamba la kule bondeni. Ukijifungua kiume nakupa eka 10 shamba la minazi la kule juu.
We mama.
Kwa sababu nina furaha sana.
Sasa kwa nini fanya hayo yote jamani?
Ukijifungua mi huyo ni mjukuu wangu wa kwanza, lazima niwe na furaha.
Basi sawa, lakini mama, mimi nahisi huyu atakuwa mtoto wa kiume.
Sawa, haina shida. Anakuja wa kiume, anakuja wa kike, yote heri. Na muda mwingine upunguze unyonge, eh? Muda wote nakuona mnyonge mnyonge tu, hebu jikaze basi na mimi niwe na furaha.
Yaani mama mwenzo, yani nakuwa hivi kwa sababu muda wote tu naona mwili wangu yani unakuwa unapoza poza, yani muda wote najihisi kama nilale lale tu, yani sitamani kufanya chochote.
Hapana, yaani ukiwa na hali hiyo kulala haitakiwi kabisa. Yaani bora uzunguke huku na kule, ufanye mazoezi, utakuta mwili unaimarika, unakuwa na nguvu kuliko kulala muda wote.
Sawa.
Kipenzi changu, kipenzi, amka mama,
Umerudi?
nimerudi. Nashukuru Mungu. Sijui wewe za kulala vipi, lakini mtoto wangu anaendeleaje?
Ajabu.
Jambo kweli? Basi mimi sikumsikiliza mtoto wangu. Ngoja kwanza nitandike hapa. Ulale kipenzi changu. Ulale nikuimbie nyimbo nzuri.
Kweli.
Lakini nataka uniambie wewe nyimbo gani nikuimbie?
Nimbele nyimbo uliimbia jana.
Nilikuimbia jana. Simele kama nimeshaisahau.
Hey, yangu miogo ya leo nimejua kuipika, maana sio kwa kuiva huko.
Wewe tena. Hata kitu ilikuwa kibaya unakisifia.
Kwa hiyo yangu sinaona. Sasa pesa yangu naenda kaule. Ukimaliza nataka nikutembeza hapa kijijini kote upajue vizuri.
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante, kwema.
Kwema, shikamoo.
Mara baba mama tumemkuta?
Hapana, mama hayupo katoka.
Ameenda wapi?
Kwa hapo sijui, lakini tukanaga kwa anatoka.
Si nilikwambia mimi lazima tusimkute. Huyu mama mbabaifu sana huyu.
Nimeamini. Sawa. Akija mwambie tumefika.
Sawa, nimwambie nani alikuja?
Wala haina haja kusema nini tumekuja. Wewe mwambie tu amekuja, ataelewa nani amekuja.
Sawa, salamu nimefika, karibuni chai.
Asante.
Banda, habari yako?
Safi.
Naona unawajibika.
Ndio majukumu yetu. Karibu.
Asante. Mimi kuna kitu nahitaji nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nafahamu kifo cha baba yako.
Kifo cha babangu? Kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Masunda.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu mzee wangu.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Safi.
Namuulizia Banda. Sijui nimemkuta.
Mzee wangu, Banda hapa ameondoka muda mrefu. Yapata huu mwezi sasa. Na hatujui wapi ameelekea. Mzee wangu, kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo, ila tu nilikuwa namuulizia Banda. Sasa hakuna tetesi ya kujua ameelekea wapi.
Mzee wangu, kwa tetesi ambazo nimezisikia za chini chini, yule Banda ameelekea kijijini. Ila sijajua kijiji gani.
Sasa labda wewe kwenye kukaa naye hapa, labda uliwahi kumsikia kwa kusema yeye anatokea kijiji gani ama anajishughulisha na nini, kitu gani anachokifanya huko, ili mimi nijue pa kuanzia. Angalau basi nijue kama anakata mkaa nikaulizie mkata mkaa, kama mkulima nikaulizie mkulima. Nina shida naye kubwa sana ndugu yangu, naomba nisaidie. Kama unajua detail yoyote ya mimi kumpata yule, naomba niambie kwa usalama tu, wala sio kwa ubaya ndugu yangu.
Mzee wangu, mimi bwana sikufichi. Banda hapa ameondoka, lakini sijui alipoelekea. No, tetesi tu zinasema kwamba yupo kijijini, lakini sikijui hicho kijiji na sifahamu chochote kuanzia hapo sasa. Mpaka leo hii sisi wenyewe tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo mzee wangu, ukiona ni hoji hoji sana, mimi nitakuwa nashindwa cha kukujibu. Na ndio maana narudia tena mzee wangu, kwani kuna tatizo?
Nashukuru eh. Asante sana ndugu yangu kwa ushirikiano wako.
Haya, karibu tena. Mzee kwani vipi? Anakuja tu.
Mtu kaondoka hapa yapata mwezi mzima kuja kumuulizia leo kweli? Au yule kuna kitu kafanya?
Unasemaje? Haya niliyajua. Niliyajua tokea awali. Na ndio maana nilikuwa sitaki mwanangu achukuliwe na mtu mwingine. Lakini umejifanya baba mjuaji. Umefanya maamuzi yasiyostahili. Kumkabidhi mwanangu kwa kijana asiyeeleweka. Ona sasa. Ni nini hichi kimetokea? Sasa uniambie kitu. Nataka mwanangu. Nataka mwanangu nasema. Kanitafutie mwanangu.
Jamani, mimi Aisha ndo nazidi kuchanganyikiwa. Yaani nachanganyikiwa kabisa. Yaani tunashindwa vipi ili swala kutimia mapema? Yaani wapi tunafeli, wapi tunakwama? Mpaka hivi mnajua kwamba nimemisi kunywa supu ya mtoto. Supu mbichi, tamu. Nyie msisikie.
Sio wewe peke yako. Hata mie ndo sielewi kabisa. Labda tumuulize mwenzetu kuna kitu anakifahamu.
Kwa nini wasiwasi wenu ni?
Hata kama tunakuja mara ngapi kwako hatukukuti. Tunahudhuria vikao, wewe unachelewa kufika. Au hutaki kumtoa mtoto wako? Kama hutaki sema, sisi tushaingia mkenge. Vya kwetu vishaliwa, vya kwako hutaki kutoa.
Yaani kiufupi hapo tumeshaingia mkenge. Maana ubibie wala hatumuelewi. Alafu mi kuna jambo linanichanganya. Hivi Banda akigundua hili jambo itakuwaje?
Hilo nalo neno. Maana mtoto ana magutu yule. Mtoto ana mashaka muda wote. Ukitaka kufanya jambo yeye katokea. Sijui hata kamchanjia nini yule alipokuwa mdogo.
Sasa kuhusu hili ondoeni wasiwasi. Sijui mnanielewa, inabidi muniamini. Ili swala lazima litimie. Mimi ndio mkuu, lazima muniamini.
Hofu lazima iwepo. Wasiwasi lazima uwepo. Tunakuamini, lakini tunaona unachelewa ndugu yetu. Na sisi tushamisi vitu vibichi, vitu vitamu. Hapo tu. Lakini ukifanya kweli, mbona issue inakuwa pambe?
Yaani mla aliwe.
Sio kwa kungwi tu, hata kwa mwali.
Ondoani wasiwasi. Damu lazima imwagike. Damu mpya lazima imwagike ili tutawale hiki kijiji.
Hapo safi.
Kabisa.
Mpenzi wangu, nimekaa pia nimefikiria. Nimeona kwa sasa bora turudi mjini.
Kabanda, mbona haraka sana hivyo? Au kuna tatizo? Au kuna sehemu labda nimemkwaza wifi kakwambia?
Hapana mdogo wangu, wala hujamkwaza kitu chochote wifi yako. Kitu kinachonifanya niondoke, tabia za mama kwa kweli zimenichosha mno. Hivyo unajua kwamba mama ni mchawi, na pia hata kifo cha baba, mama ndo muhusika wa kila kitu. Na isitoshe hana diliki hata kutaka kukiua kiumbe changu kwa mke wangu tumboni. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa kuvumilia au kuendelea kukaa hapa kuona damu yangu ikiwa inapotea. Naona bora kwa sasa nimchukue mpenzi wangu na kuondoka mjini. Nitajua mimi jinsi ya kwenda kuishi huko kama nilikuwa naishi vipi, ila kuliko kuendelea kukaa hapa. Kwa kweli dada yangu, utanisamehe sana. Si umenielewa dada yangu? Bwana, mimi nimeshukuru sana kwa sababu umenifungua. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu, ila nimeamua kukubaliana na ushauri wako. Kwa sasa kweli nimeamua kuondoka, Kwa kuwa nimegundua hapa nifai. Nimegundua hiki kijiji ni sio kabisa. Juu ya yote nasema asante sana.
Mimi nikutakie safari njema, ila kabla hujaondoka, tafadhali subiri. Hii ni cheni, naomba ukamvishe shemeji.
Asante. Kwa vile imetoka katika mikono yako, na imani itakuwa ni kitu sahihi sana kwa mke wangu.
Hamna shida, uwe na safari njema.
Asante. Nashukuru. Nawe pia uwe na maisha marefu. Mungu akulinde.
Mbona kama upo sawa? Una shida gani? Ha? Naongea naona shida gani? Hivi jambo lako wewe usivyoniambia mimi utamwambia nani? Mimi ni mama yako. Na sio mama, ni mama mzazi. Ha? Alafu naongea na wewe unakaa kimya. Hiyo inamaanisha nini? Sijakuzoea hivi mwanangu. Ha? Nimetoka huko safari narudi hapa naongea na wewe hunijibu. Una furaha. Shida nini? Unajua mimi sana rafiki yako. Sawa, mtoto wa kike na mimi mtoto wa kike na mimi ni mama yako. Una shida gani?
Mama we ni mchawi na ndio ulomuua marehemu baba. Mbona una roho ngumu hivyo mama yangu? Umeona itoshi mama yangu. Wanataka kwamba kiumbe kilichokuwepo tumboni kwa wifi mama. Mbona unamkatili hivyo mama yangu?
Mwanangu, wewe maneno mazito kama umeyatoa wapi? Nimewazaa wanangu mko wawili tu toka utoto. Uchaoni siwaloge muda huo, niwaloge saizi. Kwanza hayo maneno weka kwambia nani?
Ukiniambia Kabanda mama. Hata hivyo najiandae na wifi warudi mjini.
Hivi wewe alokuambia mchawi mimi ni nani? Eh? Alafu ninahusika kwenye kifo cha babako ni nani alokuambia hayo maneno? Na isitoshe umedai kama kiumbe sijui cha tumboni kwa mke wako sijui wala yako sijui nani yako. Kama mimi nimehusika ni nani?
Mama, mimi sijasema kitu chochote na sijakwambia wewe kama wewe ni mchawi. Na mimi siwezi kusema neno kama hilo mamangu. Itakuwa labda niliongea naye, itakuwa labda mimi amenielewa vibaya. Mimi siwezi kukwambia wewe ni mchawi. Wewe ni mamangu bwana.
Mtoto huyu.
We Banda, hem simama kwanza. Hivi unaamini kabisa ile njia tuliopita siku ile ndo hii?
Kwa njia tuliopita leo hii sio. Ila hii na imani ndo njia ya shortcut zaidi kuliko tuliopita siku ile.
He. Yaani kama hii ndo shortcut, basi ile ya siku ile na hii karibu ile. Yaani mpaka mimi nishachoka.
Wala usiwaze. Kwa sababu tunapokwenda sio mbali. Ni hapo tu. Changamka basi mama. Mpaka nikushike mkono tena.
Mbona kama upo sawa? Una shida gani? Ha? Naongea naona shida gani? Hivi jambo lako wewe usivyoniambia mimi utamwambia nani? Mimi ni mama yako. Na sio mama, ni mama mzazi. Ha? Alafu naongea na wewe unakaa kimya. Hiyo inamaanisha nini? Sijakuzoea hivi mwanangu. Ha? Nimetoka huko safari narudi hapa naongea na wewe hunijibu. Una furaha. Shida nini? Unajua mimi sana rafiki yako. Sawa, mtoto wa kike na mimi mtoto wa kike na mimi ni mama yako. Una shida gani?
Mama we ni mchawi. Na ndio ulomuua marehemu baba. Mbona una roho ngumu hivyo mama yangu? Umeona itoshi mama yangu. Unaenda kukamba kiumbe kilichokuwepo tumboni kwa wifi mama. Mbona unamkatili hivyo mama yangu?
Wewe maneno mazito kama umeyatoa wapi? Nimewazaa wanangu mko wawili tu toka utoto. Uchauni siwaloge muda huo, niwaloge saizi. Kwanza hayo maneno weka kwambia nani?
Ngeniambia Kabanda mama. Hata hivyo najiandae na wifi warudi mjini.
Hivi wewe alokuambia mchawi mimi ni nani? Eh? Alafu ninahusika kwenye kifo cha babako ni nani alokuambia hayo maneno? Na isitoshe umedai kama kiumbe sijui cha tumboni kwa mke wako sijui wala yako sijui nani yako. Kama mimi nimehusika ni nani?
Mama, mimi sijasema kitu chochote na sijakwambia wewe kama wewe ni mchawi. Na mimi siwezi kusema neno kama hilo mamangu. Itakuwa labda niliongea naye, itakuwa labda mimi amenielewa vibaya. Mimi siwezi kukwambia wewe ni mchawi. Wewe ni mamangu bwana.
Yaani hapa inabidi nipate nguvu za ziada ili nikamilishe kazi yangu. Sasa kazi naona kama ina ugumu hivi. Lakini mimi sijawahi kushindwa na kitu. Lazima kazi nikamilishe. Hapa kitu kikubwa nipate nguvu za ziada. Hicho tu.
Karibu.
Asante sana.
Habari yako?
Kiuhalisia sio kwema. Unajua toka siku ile nilivyotoka hapa nimehangaika sana. Na sijui mpaka sasa hivi wapi nitampata Banda.
Mzee wangu, unajua mimi nashindwa kukuelewa. Kwa sababu siku ile umekuja nikakuelekeza kila kitu kwamba mimi sifahamu. Alafu mimi sihitaji matatizo mzee wangu. Kwani unanitaka nini mimi? Eh? Eti wewe unajua kabisa kwamba hii dunia imekuwa ni chafu sana. Sasa umetoka huko tena unakuja tena leo unaniuliza uliza jamani. Ah, mzee wangu, hebu nionee huruma basi kijana wako. Eh? Mimi bwana sifahamu chochote. Naomba tu uondoke.
Sikiliza ndugu yangu, nikutoe wasiwasi. Unajua kiuhalisia mpaka sasa tunapozungumza mimi na wewe. Sawa? Yule mimi simtafuti kwa nia mbaya. Namtafuta kwa nia nzuri tu. Banda mimi ni kijana wangu. Kama unavyoona hapa alikuwa na mwenzie. Yule mwenzie wakati alokuwa hapa, yule mimi ni mwanangu wa kumzaa. Hivyo nikiwa kama mzazi siwezi kujisikia vizuri eti anapoishi binti yangu mimi nisipajue nilipokuwa napafahamu hapa. Sasa ndugu yangu, kama utakuwa na tetesi, utakuwa unajua kitu chochote, usisite kuniambia kwa kuhofia labda yule nataka nimfanyie kitu kibaya. Hapana, mimi yule ni binti yangu, anaishi na mwanangu Banda. Na kiuhalisia tu nikwambie, mpaka hapa ninapozungumza mimi na wewe, huyo mama yake huko nyumbani pressure imepanda. Sijui kama nitamkuta yupo salama ama la. Yaani ndio maana mimi navurugwa, nachanganyikiwa. Mimi ujue mwanaume mwenzio. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu kwanza, uangalie mapito unayopitia. Kama utakuwa unafahamu kitu chochote basi naomba uniambie, ili mradi tu mimi nijue jinsi gani ya kumpata binti yangu, nikanusuru uhai wa mama yake kule nyumbani.
Sawa, mimi nimekuelewa mzee wangu. Lakini naomba kitu kimoja. Endapo nikikutajia Banda alipoelekea, mimi sihitaji matatizo. Tena isije kawa kesho na kesho kutwa tena ukarudi tena hapa, ukaja na polisi hapa, mimi matatizo sihitaji mzee wangu. Sasa iko hivi, Banda ametoka hapa ameelekea kijijini. Kijiji cha Kisamba. Ukipanda gari hapo mpaka unafika huko, ukifika hapo ukishuka tu, wewe unaulizia bwana kwa Mzee Mbikitu ni wapi? Ukishafika kwa Mzee Mbikitu, basi kwa nyumbani kwa kina Banda wewe unafika.
Nakushukuru sana ndugu yangu. Tena nakushukuru sana. Kwa maana hiyo nikishuka tu nikiulizia Mbikitu, basi Mbikitu atanifikisha kwa Banda.
Bila shaka.
Nashukuru sana bwana.
Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu.
Ehe, da. Imekuwa afadhali sana. Bwana blaza. Yule bwana Banda aliokuwa mnamuulizia, dada yake ni huyu hapa.
Ah, huyo eh?
Eh, huyu ni dada yake.
Basi ndugu yangu nakushukuru sana. Kwa kupitia huyu binti najua nitajua vitu vingi sana.
Sawa.
Sasa uji lako.
Sawa bwana.
Nitakapotaka kuondoka nitakupigia simu unifuate, au sio?
Haina tabu blaza, tuko pamoja.
Ah, nashukuru sana Haya haya.
Karibu sana blaza.
Habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mzima. Sasa binti, hakuna sababu ya kusema eti nijitambulishe sana. Kama ulivyosikia, mimi ujio wangu huku nimemfuata Banda na shida naye kubwa sana. Sasa sijui nimemkuta.
Sawa, umemkuta yuko nyumbani. Tuna tukaongozana.
Ah, basi nashukuru. Haya.
Udugu wangu, mimi nimekuja. Kuna kitu sikielewi kuhusu mwanangu Banda. Alafu sielewi siri zangu zimevuja vuja vipi.
Kwamba anacheka kwa labda nimekudharau. Hapana. Unajua usichokijua ni nini? Masunda ameamua kuliingilia kati hili swala. Na hapa hivi mimi naongea na wewe, nyumbani kwako kuna ugeni unaingia.
Ugeni? Ugeni wa heri ama?
Ugeni wa heri kabisa. Hata hauna mushkeli yoyote. Ni yule binti ambaye unakaa naye, mzazi wake anakuja kufuata mtoto wake. Ila sasa kwa vile umekuja kwangu mimi, umekuja kuomba nguvu, unataka tagi ubavu, hebu ngoja tumuonyeshe ugumu wa kazi, na ugumu wa kazi atauona.
Nitashukuru sana udugu wangu.
Uwaga sipendi maneno mengi,
maana nimevurugwa. Unajua nimevurugwa.
Imeisha hiyo.
Lozi. Vipi? Mbona unaelekea huko?
Naelekea nyumbani.
Ina maana huko ndio kwenu?
Sina uhakika sana. Nasikia nimpotea njia hivi.
Ndugu yangu, pole sana.
Asante.
Hii ndio dunia na hawa ndio binadamu.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Shika hii. Utakapobahatika kufika katika huo mji unaokwenda na ukajiandaa kwa safari, iwe leo au kesho, kabla hujaondoka, naomba urudi hapa. Lozi, njia ya nyumbani ni hii. Ukishuka upande wa pili ndio nyumbani.
Sawa, asante.
Banda, ujio wangu hapa ni kuja kuongea na wewe, na maongezi yangu mengi ni ya kukuuliza. Kwa nini unamtaja mamako uchawi? Na taarifa hizo umezipata wapi kwamba wewe mamako ni mchawi, ya kwamba ndiye aliyemuua babako na ndiye anayehangaika kutoa kiumbe chako kilichokuwa tumboni kwa mwanamke wako? Wewe hizo taarifa umezipata wapi? Na una uhakika gani kama mama yako ana tuhuma hizo za uchawi?
Shangazi, mimi nimeongea hivyo kwa kutafuta furaha ya familia yetu, sio kitu kingine.
Furaha ya familia ndio mtaje mama yako uchawi? Na taarifa hizo tunasikia aliyekuambia wewe ni Masunda.
Hapana shangazi. Mimi hajaniambia Masunda.
Mbavu sana. Sasa muombe mamako samani. Muombe mamako msamaha.
Mama, mimi naomba unisamehe. Najua nimekosea. Naomba msamaha wako mamangu. Sio kitu kingine.
Kuna kitu nahisi hapa. Fanya nilichokuelekeza. Naona ule ugeni upo njiani.
Mimi nataka kujua mwanao anakuja na binti wa watu, unampokea pasipo kufanya mawasiliano na wazazi wake. Hiyo ndio heshima yao wapi? Au hiyo tabia gani? Yaani wewe unakaa mama mtu mzima unapokea mtu tu nakana, angekufia hapo ungempeleka wapi?
Ni kweli baba, nakiri hilo ni kosa, ni kweli nimekosea. Lakini kipindi binti yako anafika hapa katukuta katika matatizo ya kufiwa mimi na mume wangu.
Pole sana.
Asante. Hata hivyo kijana wangu kanielekeza kila kitu. Hivyo nilikuwa napanga siku ili tuje huko.
Basi sawa. Hakuna sababu ya kujipanga wewe kuja huko wala nini. Mimi ndo nimekuja na ujio wangu huu nimekuja kumfata binti yangu niondoke naye nyumbani. Salonda! Salonda! Njoo. Sikiliza nikwambie. Chukua kila kilichokuwa chako na tuondoke. Umenielewa? Sikia, naomba uniitie wifi yako. Binti, naomba unirudishe uliponitoa.
Sawa, subiri nivae viatu.
Sasa ndugu yangu, kulikuwa kuna ulazima gani wa mimi kurudi tena kwako, hali ya kuwa jambo lililonileta kijijini nimefanikiwa kwa 100%? Tena isingekuwa kunirudisha huku, maana mimi na binti yangu sasa hivi tungekuwa tumeshafika mbali kabisa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa maneno ni rahisi, bali kwa vitendo ni ngumu sana. Hata wenyeji wako wanashangaa umewezaje kufika katika ule mji.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Una chaguo moja katika mambo mawili: uondoke na binti yako ili kilichokuwa tumboni na binti yako vipotee, aidha ubaki kilichokuwa tumboni kitoke, alafu wewe uondoke na binti yako akiwa salama.
Bado unaniacha njia panda. Nashindwa kukuelewa unamaanisha nini. Yaani unajua unapozungumza naona unazunguka, unatumia njia ndefu. Hebu ongea kwa kifupi ili mimi nipate kukuelewa.
Chaguo ni moja tu: ubaki na binti yako, kitoke kilichokuwa tumboni, uondoke akiwa salama. Aidha uondoke na binti yako alafu vyote vipotee. Tena nikusisitize, kama utaendelea kubaki, basi kile nilichokukabidhi baki nacho.
Banda, yaani najikuta kabisa siwezi kuondoka bila wewe. Yaani siwezi kuondoka wewe nikakuacha hapa. Hivi hamna njia yoyote ambayo unaweza ukafanya mimi nikabaki na wewe?
Kipenzi changu, hivyo unakumbuka maneno ya babako?
Kwa hiyo utanisaidiaje ili mimi niweze kubaki na wewe hapa?
Salonda, hii cheni kanikabidhi rafiki yangu, kanikabidhi hii kama zawadi na nije kukuvisha wewe. Cha kufanya ni bora tutoroke usiku huu na twende kwake.
Kwa usiku huu hapana. Unaonaje kesho tukajiamka asubuhi tukaenda huko?
Sawa kipenzi changu.
Banda, mbona asubuhi? Kwema kweli?
Kwema,
Siku niliyokupa hii cheni nilikwambia nini?
uliniambia nikamvishe mchumba wangu.
Je, ulifanya hivyo?
Hapana, sikufanya hivyo, nilisahau.
Kwa hiyo ndo kaamua umvishe ukiwa njiani unakuja huku, si ndio hivyo? Banda, nilikupa hii umvishe shemeji kwa sababu nilikusimulia kila kitu kuhusu familia yako. Sasa basi, Unatakiwa kukubaliana na kila kitu, maana ukishindwa kufanya hivyo hata wewe mwenyewe utapotea.
Natakiwa kufanya nini sasa?
Unachotakiwa kufanya saa 10 jioni ya leo, yani nazungumzia leo, tukutane katika lile shamba la Tambiko ukiwa peke yako, na ili asijue mtu wote. Umesikia na wewe bibi? Unaweza kwenda.
Lozi, Lozi, mwambie kakako Banda amwamshe ufi yako ajiandae na safari.
Mama, Kabanda hayupo wala Ifi pia hayupo.
Itakuwa ameenda wapi asubuhi jamani?
Hata sijui.
Mwanangu Banda? Hapana. Sijui ana nini huyu. Yaani asubuhi asubuhi tu hayupo. Wameenda wapi?
Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Hivi wewe unalazimisha mtu afanye jambo ili mradi unataka kujua ubaya wake, si ndio?
Ndugu yangu, mimi sikufanya kwa ubaya na wala sina baya na wewe. Ni kweli binti yako alikuja akiwa na Banda, ila naamini itakuwa mmepishana tu njia. Wewe umepita hii ya kuzunguka, wao wamepita shortcut. Naamini saizi wameshafika nyumbani.
Halo. Haya sawa. Sawa, haina shida. Sasa ndugu yangu, mimi nakwenda.
Samani, nimempa maelekezo Banda, saa 10 tukutane sehemu. Kama utakuwa mvumilivu mpaka muda huo, basi utafahamu kila kitu. Kama itakuwa ngumu, basi nakutakia safari njema.
Sawa. Mimi nimekubali kubaki, lakini kwa sharti hiyo moja. Itakapofika saa 10 alafu ukanipeleka huko kwenye upuuzi wako na nisione hicho kitu, haki ya Mungu nakuapia wewe na familia yako, Banda na familia yake na wanakijiji wote hapa, mtaishi nitakavyotaka mimi.
Salonda, nimesitisha safari kwa muda.
Banda, nilishakwambia kuwa mama yako ni mchawi. Yeye na washirika wenziwe ndio waliompoteza baba yako. Ila sasa ili uone, subirini. Umo ndiko alikohifadhiwa baba yako. Sasa kama mtu mzima na majukumu yake amehifadhiwa humo, vipi kuhusu binti yako? Sasa basi, acha tulitatue hili ili uone kwa macho yako, alafu baadaye tufuate la mwanao. Umenielewa? Sasa basi, kesho asubuhi munahitajika mje nyumbani, sawa? Ila hakikisheni hili jambo linakuwa ni siri kati yenu nyinyi na mimi. Mnaweza kwenda.
Mbona upo hivyo? Kulikoni?
Mkuu, naenda kuumbuka kwa sababu kila nilichokipanga kishavurugika, na hata lile eneo ambalo nimehifadhi hazina yangu ishahamishwa, na wasiwasi kesho linaweza likatokea jambo kubwa zaidi.
Mimi nimeona kitu. Nilichokiona, mzigo wako aliyeuhamisha ni Masunda. Kwa hiyo sasa, kwa vile msukule wako upo kwa Masunda, kesho asubuhi na mapema sana tutaongozana kwenda kufata msukule wako, kwa maana saa hizi haitawezekana, maana kwa siku ya leo atakuwa ipo makini sana.
Sawa mkuu.
Mbona sielewi? Tulipanga tutoke asubuhi sana na mapema kabla jua halijachomoza. Ona sasa, ina maana tumechelewa au?
Ndiyo mkuu, ni asubuhi.
Hamjachelewa, ila mimi ndo nimesababisha iwe hivyo ili Kuwathibitishia familia kuwa nyinyi ni wachawi. Banda, mama yako na wanga wenziwe ndio wanaoyafanya yote. Sasa basi, mnapaswa kuchagua jambo moja: kuacha uchawi au niwapoteze kama mlivyompoteza huyu kiumbe aliokuwa kwenye sanduku.
Mimi binafsi bwana nikushukuru sana. Na pia nikupe pole kwa yote ambayo umeyapitia kwa sababu yangu. Kiuhalisia mimi bila ya wewe sidhani kama leo ningekuwa hapa na binti yangu. Lakini kwa juhudi zako, kwa ukarimu wako, kwa upendo wako ndio kitu kilichosababisha leo hii mimi nimeungana tena na mwanangu. Nakushukuru sana kwa hilo ndugu yangu.
Mimi nasema asante nawe pia kwa uvumilivu wako. Hii yote ni juhudi zako za uvumilivu.
Na vipi kuhusu binti yangu?
Binti yako yupo safi kabisa, tena hana tatizo lolote. Kama unataka kujiridhisha, kama unaondoka naye, basi nenda maabara mpime, uangalie hali yake. La, kama anabaki, basi utamwambia yule rafiki yake, atakuwa anatumia tu dawa ili kusafisha tumbo.
Kumwacha huku binti yangu, hayo ni mateso hai. Na mimi nikiwa kama mzazi siwezi kuruhusu binti yangu apitie mateso aliyakuwa mimi mzima. Sijafa. Hilo haliwezekani kwa kweli. Lazima tuniondoke naye.
Kiukweli baba, hata ungesema mimi tena niendelee kubaki huku, nisingekubali.
Basi mimi nikutakieni safari njema.
Nashukuru sana.
Sana. Karibuni sana.
Tuondoke mama. Asante.
Poleni sana ndugu zangu.